Neno letu la leo linasema unaona nini? Soma msomaji.
Unaona nini? Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Unaona nini? Maono endelevu. Naona mayai 12 ambayo hayajaanguliwa, ambayo yanamaanisha kabila 12 zitakazozaliwa kanisani. Naona uchambuzi wa roho nyeusi na roho nyeupe, na roho nyeupe ikimaanisha Mungu atatutenga na giza na kutuletea ushindi wa Roho Mtakatifu. Roho nyeusi inamaanisha atatutenga na kila uchawi na nguvu ya shetani. Kitabu cha Yeremia 24 mstari wa 2 hadi wa 7, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi. Kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana, kama tini zilizotanguliwa kuiva, na kikapu cha pili kilikuwa na tini mbovu sana zisizoweza kuliwa, kwa kuwa zilikuwa mbovu sana. Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini? Unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini, tini nzuri zilizoiva, tini nzuri zilizo nzuri sana, na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo, wapate mema, kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote.
Ndiyo. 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 Ongeze tena Yesu makofi. Amina. Unaona nini? Amina.
Amina.
Imani ni safari, na safari inahitaji tuone katika safari yetu kuna nini.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ukisafiri safari ya imani pasipo kuona mbali kwenye imani yako, hautaweza kufika kwenye hatua unayoitaka.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ukiangalia Yeremia anaona vikapu viwili vya tini.
Amen.
Anasema kikapu kimoja kina tini nzuri sana ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuliwa, lakini kikapu kimoja kina tini mbovu zisizoweza kuliwa.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Halafu Mungu anamwambia unaona kitu gani?
Amen.
Ndipo anaeleza tena anachokiona.
Amina.
Anampa tafasiri ya vile anavyoviona, ya kwamba kikapu chenye tini nzuri ni yale makabila yatakao kuwepo mazuri, yatakaoweza kufanikiwa katika maisha yake.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hapa kanisani wapo makabila 12 watakao kuwepo, watakaozaliwa hapa, vijana wa kumtumikia Yesu, vijana wa kuipeleka Injili, vijana wa kuimba kwaya, vijana watakaosimama na imani sawa sawa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sitetemeki ndani ya imani hii.
Amina.
Sitetemeki wala siogopi.
Amen.
Hapa kanisani Yesu ameshanionyesha.
Amina.
Kuna vijana watakao kuja hapa.
Amen.
Watasimama na imani vizuri.
Amen.
Watakuwa na ujasiri.
Amen.
Wataihubiri Injili.
Amen.
Ninaona kuna wamama watakao kuwepo.
Amina.
Ambao hawataambiwa funga kilemba.
Amen.
Watafunga wenyewe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maana watu katika kumwabudu Yesu wanasema ni sheria kufunga kilemba.
Amen.
Kuvaa mavazi marefu ni kufunga, ni sheria. Lakini hapana, hakuna kitu kisichoishi kwa sheria.
Amen.
Vitu vyote vinaishi kwa sheria.
Kwa sheria. Amina.
Hata nguo uliyoivaa leo ni sheria.
Amen.
Hata uliyemwacha nyumbani anaishi kwa sheria.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Yeremia akaambiwa watu hao watakao kuwa katika kikapu chenye tini nzuri ndio watu nitakao wapanda wala sitawang'oa milele.
Amen. Amina.
Ndani ya maisha yako unatakiwa kuwa unaona.
Amen.
Unapomwamini Yesu unaona mbele kuna kitu gani?
Amina.
Kuna jambo gani litakalotokea?
Amen.
Na ukiona kuna baya, je, hili baya litaishaje?
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Yeremia anatafasiriwa kuhusu kikapu cha pili chenye tini mbovu.
Amen. Amina.
Anaambiwa kikapu chenye tini mbovu ni mapigo juu ya nchi yako, ni shida juu ya nchi yako.
Amen. Amina. Amen.
Nami sitakubali ziwe juu yao.
Amina.
Nitawapanda watu wako, nitawalinda watu wako, sitaruhusu aibu juu yao.
Amen. Amen. Amina.
Naona Yesu anaahidi juu ya kanisa hili.
Amen.
Atatulinda juu ya maisha yetu.
Amen.
Atatulinda juu ya kazi zetu.
Amina.
Atatulinda na mtoto wetu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Japo watesi wako wanapanga wakuangamize, Yesu hatakubali.
Amen. Amen.
Hatakubali.
Amen.
Hatakubali.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Soma msomaji.
Yeremia anaona vikapu viwili vikiwa na tini.
Ndiyo.
Kikapu kimoja kilikuwa na tini nzuri sana, kama tini zilizotangulia kuiva, na kikapu cha pili kilikuwa na tini mbovu sana, zisizoweza kuliwa, kwa kuwa zilikuwa mbovu sana.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kikapu cha kwanza kilichokuwa na tini nzuri, maana yake watu waliobarikiwa na kuandaliwa kwa utumishi wa Yesu, pasipo kutazama pesa wala kunungunika, maana wamewekwa kuwa hekalu la Mungu Yesu.
Ndiyo. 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 Ehe. Ehe. Ndiyo.
Na tini mbovu ni watu wanaopingana na kanisa.
Ndiyo.
Kanisa hili
Ndiyo.
wataharibiwa na kutupwa mbali, mbali sana katika giza kuu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Yeremia 24 mstari wa 8 hadi wa 10, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na habari za tini zile mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii na hao wanaokaa katika nchi ya Misri.
Ndiyo. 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 Ehe. Ehe. Ndiyo. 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 Mhm. Ndiyo.
Naam, nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe kitu cha kulaumiwa na mithali na dhihaka na laana katika mahali pote nitakapowafukuza.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Ndiyo. Ehe. Mm.
Nami nitatuma upanga na njaa na tauni kati yao, hata watakapopotelea mbali katika nchi niliyowapa wao na baba zao.
Mm. Ndiyo. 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 Mm. Ndiyo.
Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 17 hadi wa 18, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitaleta juu yao upanga na njaa na tauni, nami nitawafanya kuwa kama tini mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana.
Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo.
Nami nitawafuatia kwa upanga na njaa na tauni, nami nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wawe kitu cha kulaaniwa na cha kushangaza na cha kuzomewa na cha kulaumiwa katika mataifa yote niliyowafukuza.
Mm. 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 Ndiyo. Ehe. Ndiyo. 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 Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Yeremia anapewa tafasiri ya vikapu.
Amen.
Anaambiwa wale watu wenye walioko unaowaona kama kikapu chenye tini nzuri ni watu waliobarikiwa.
Amina. Amen.
Anaambiwa wale walioko katika kikapu kilicho na tini mbovu ni watu waliolaniwa, watu ambao hawatakiwi kukaa karibu na wewe.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Na kuahidi siku ya leo, Yesu atakutenga na kila mbaya anayekuonea wivu kwenye maisha yako, anayeona ila kwenye nyumba yako, anayeona ila juu ya uzao wako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Naye anasema Nami nitawatupilia mbali.
Amen.
Maana wale watu wasiofaa kitu, ambao wamekuwa kama tini mbovu zisizopaswa kuliwa.
Amina. Amen. Amina.
Wapo watu duniani hapa, ndani yao wana hila.
Amen. Amina.
Anapokuona anachokiona kwako ni ufe.
Amen.
Anapokuona kwako anachokiona ni uaibike.
Amina.
Anapokuona wewe anachokiona kwako ni uteseke.
Amen.
Anapokuona wewe anachokiona kwako ni watoto wako wanyanyasike.
Amina.
Leo naona habari njema.
Amen.
Naona habari njema.
Amina.
Tarajia watu watakaojitenga na wewe.
Amina.
Watakukimbia.
Amen.
Yesu amesema nitawatenga na wewe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kuna watu wanapokuona wanakuona uangamie tu.
Amen.
Kuna watu wanapokuona wanaona uaibike, uteseke, unyanyasike.
Amen. Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wanavyokuona sivyo Yesu anavyokuona.
Amina.
Yesu anaangalia akufaidishe.
Amen.
Anakuangalia akuheshimishe.
Amina.
Anakuangalia akuinue.
Amen.
Anakuangalia akubariki.
Amina.
Wanaokuangalia waibike wataibika wao.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Anasema nitawatupa nje kabisa na uzao wako.
Amen. Amen.
Hebu tusome hiyo Yeremia 24 mstari wa 8. Hebu tusome kidogo.
Na habari za tini zile mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa Sedekia
Mbovu ndiyo, Nasema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa huyo Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki yake alionayo ya Yerusalemu,
mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii na hao wanaokaa katika nchi ya Misri.
ndiyo, ndiyo,
Naam, nitawatoa watupe huko na huko katika falme zote za dunia.
watupe huko na huko Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hebu sema, ee Bwana Yesu, adui zangu wasisimame wala wasielewane, kila nichukiaye, kila anayeniona akabeba chuki, sema Yesu ukamsambaze mbali, ukamtupe mbali na nyayo zangu na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, adui zangu wasisimame wala wasielewane, kila anichukiaye, kila anayeniona akabeba chuki, Yesu ukamsambaratishe mbali, ukamtupe mbali na nyayo zangu na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Anasema kama zilivyo tini zile mbovu, ndivyo nitakavyomtoa mfalme wa Sedekia.
Amen. Amina.
Hakika ufalme unaosimama mbele yako kupambana wewe hautaungana tena.
Amen. Amen. Amina.
Hautaungana tena.
Amen.
Nakwambia Yesu hataunganisha tena.
Amina.
Hatausambaratisha na hautaelewana.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kuna watu wanachukia kanisa hili.
Amina.
Oh, kwa nini ile kanisa wanaombea?
Amen.
Lakini nakwambia kitu kimoja.
Amen.
Yesu alichoniambia usiku wa leo, hawatasimama mbele yako tena, wala hawataliona tena jua kabla mapiga hawajapata.
Amen. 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 Amina.
Hawataona jua kabla mapiga hawajapata, ili Bwana apate kukufanikisha.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kuna watu wanaponiona wananiona kama mtoto.
Amen.
Wananiona kama katoto kale.
Amina.
Huyo kijana huyo.
Amen.
Huyo dogo.
Amen.
We nione kama dogo, lakini Yesu amenituma.
Amen.
Nione kama mtoto, lakini Yesu amenituma.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ni heri wale wanaoniona kuwa Yesu amenituma.
Amina.
Ni heri wale wanaoniona wakijua Yesu ameniambia, ili nipate kuja Kilimanjaro.
Amen. Amina.
Nikaihubiri Injili.
Amen.
Na ninakuja kutangaza uchawi Kilimanjaro utakoma.
Amina. Amen.
Utakoma.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kama Yesu aliniambia usitoke Kilimanjaro bila kunijengea kanisa.
Amen. Amen.
Na kanisa msingi umekuwepo.
Amen.
Hapa limeishaisha.
Amen.
Limeisha.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Limeisha.
Amina.
Limeisha.
Amen.
Kilichobaki ni Yesu alete watu wake wamwabudu.
Amina.
Kilichobaki ni Yesu atimize azima yake.
Amen.
Limeisha.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sema Yesu nijenge katika msingi imara wa kiimani.
Yesu nijenge katika msingi imara wa kiimani.
Wa kiimani.
Wa kiimani.
Sema Yesu nijenge katika msingi imara Katika uchumi.
Yesu nijenge Katika msingi imara, Katika uchumi.
Sema Yesu nijenge.
Yesu nijenge.
Katika msingi imara.
Katika msingi imara.
Katika maendeleo.
Katika maendeleo.
Sema Yesu nijenge.
Yesu nijenge.
Katika msingi imara.
Katika msingi imara.
Kwenye uzao wangu.
Kwenye uzao wangu.
Sema Yesu nijenge.
Yesu nijenge.
Katika msingi imara.
Katika msingi imara.
Kwenye uzima wangu.
Kwenye uzima wangu.
Kwenye afya yangu.
Kwenye afya yangu.
Kwenye afya yangu.
Kwenye afya yangu.
Sema Yesu nijenge.
Yesu nijenge.
Katika msingi imara.
Katika msingi imara.
Katika msingi imara.
Katika msingi imara.
Kwa kila jambo nalofanya.
Kwa kila jambo nalofanya.
Kwa kila ninalonyoshea mkono wangu.
Kwa kila ninalonyoshea mkono wangu.
Kwa kila ninalolitafuta.
Kwa kila ninalolitafuta.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Adui zangu.
Adui zangu.
Wasipate nafasi.
Wasipate nafasi.
Wasipate raha.
Wasipate raha.
Wasipate amani.
Wasipate amani.
Wanapoinuka.
Wanapoinuka.
Yesu kawe wa kwanza.
Yesu kawe wa kwanza.
Kuwapiga.
Kuwapiga.
Kuwasambaratisha.
Kuwasambaratisha.
Kuwapoteza.
Kuwapoteza.
Wasisimame.
Wasisimame.
Wasinizunguke.
Wasinizunguke.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ninaona kwenye maisha yako kuna kitu kitatendeka.
Amina.
Wewe unayeamini Yesu amenituma.
Amen.
Maana kuna wengine wanaponiona wanasema amejituma.
Amina.
Najituma wapi? Ni wapi naweza? Kama ningelikuwa na uwezo wa kujituma, si ningejiongezea jicho la pili?
Amen.
Kama ningelikuwa na uwezo wa kujituma, si ningejibadilishia nywele zikawe nyeupe?
Amen. Amen.
Kama ningelikuwa na uwezo wa kujituma, singejiongezea mguu.
Amina.
Nikawe na mitatu niwe wa ajabu.
Amen.
Lakini Yesu amenituma aniongezaye.
Amina.
Aniongezaye.
Amen.
Aniongezaye karama.
Amina.
Aniongezaye vipawa.
Amen.
Aniongezaye uwezo.
Amina.
Na ndiye amenipa macho ya kiroho.
Amen.
Na ndiye ameniambia leo nikwambie, wote wanaokuzunguka walio kama tini mbovu hawatasimama pembeni mwako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Hawatasimama nyuma yako.
Amina.
Hawatasimama maishani mwako.
Amen.
Watakukimbia mchana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Watakukimbia.
Amina.
Hawatasimama mbele yako.
Amen.
Maana waliinuliwa na shetani.
Amen.
Washindane na wewe.
Amina.
Lakini Yesu amewapiga.
Amen.
Nyang'anya nguvu.
Amina.
Amewanyang'anya uwezo.
Amen.
Sema hawapokonye.
Hawapokonye.
Sema ilizi walizonunua zisipate nguvu wala uwezo wa kupambana na mimi.
Ilizi walizonunua zisipate nguvu wala uwezo wa kupambana na mimi.
Sema zipukutike.
Zipukutike.
Sema zioze.
Zioze.
Sema zipotee.
Zipotee.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Soma msomaji.
Bwana akanionyesha, na tazama, vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya Nebukadreza mfalme wa Babeli kumchukua mateka Yekonia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi wafua chuma kutoka Yerusalemu kuwaleta Babeli.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nimeona mkeka uliofumwa ambao haujawa tayari kwa ajili ya kukaliwa na kwa ajili ya kukaliwa na kwa ajili ya kukaliwa na nikaona mkeka ambao umeshakwisha kufumwa na uko tayari kukaliwa, ukiwa umetandazwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amekaa mwanamke akiandaa mboga na unga kwa ajili ya chakula. Mkeka ambao hauko tayari kwa ajili ya kukaliwa ni baraka zinazoandaliwa na makao mapya yanayoandaliwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mkeka uliofumwa na uko tayari ni kanisa lililo tayari kwa ajili ya mapumziko.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuwapumzisha watu ni kuwatoa kwenye miungu. Mwanamke anayeandaa mboga na unga.
Ndiyo. Ndiyo.
Mboga ni uponyaji, unga ni uzima utakaojengwa katika mwili ulio dhaifu.
Ndiyo. Soma.
Kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 3 hadi wa 6, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, hata siku hii ya leo, miaka hii 23, neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nikiamka mapema na kusema, lakini ninyi hamkusikiliza.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote, hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza, wala hamkutega masikio yenu msikilize.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, auache uovu wa matendo
Ndiyo. Ndiyo.
yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele, wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote.
Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Kuna maono mengine hauwezi kutafasiri pasipo kumuuliza Yesu.
Ndiyo.
Watu wengi wakipata ndoto au maono hupenda kujitafasiria pasipo kujua ya kuwa ni hatari kiasi gani. Angalia kwa Yeremia, Mungu wakati akimfunulia maadui na matendo atakayotenda juu ya maadui.
Ndiyo. Ndiyo.
Jambo hili limetufundisha ya kuwa ukiona lazima uulize. Hata Yeremia aliona, akaulizwa, Yeremia, unaona nini?
Ndiyo. Soma.
Kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 11 hadi wa 15, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize.
Ndiyo.
Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini?
Ndiyo.
Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii.
Ndiyo.
Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuielekea miji yote ya Yuda.
Ndiyo. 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 Yesu akanionyesha mikeka miwili.
Amen. Amina.
Mmoja unafumwa haujaisha, na mwingine umefumwa uko tayari wa kukaliwa, umetandikwa kwa ajili ya kukaliwa.
Amen. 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 Amen.
Alafu kuna mwanamke anaandaa mboga na unga ukiwa pembeni.
Amen. Amina.
Kwa kumuuliza akanitafasiria,
Amen.
mkeka ambao haujawa tayari ni baraka zinazokuja.
Amen.
Akaniambia mkeka ambao uko tayari ni mahali ambapo pamekwisha kuwa tayari, mahali ambapo wataenda kupumzika
Amen. Amen.
watu. Akasema kupumzisha watu maana yake ni kwenda kuwaokoa, kuwakomboa katika miungu na mizimu.
Amen. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na akaniambia mwanamke maana yake ni kuwa yule atazaa, kanisa litazaa.
Amen. Amina. Amen.
Akaniambia mboga ni dawa, nitawaponya watu wako, nitawaondolea maradhi.
Amen. Amina. Amen.
Akaniambia unga ni afya, ya kuwa watakula, watashiba na watafurahi.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Nao watakuwa na afya.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina. Amen.
Aliuliza, hivi kweli haya maono yanamaanisha nini?
Amina. Amen.
Na alipouliza na yeye akaulizwa tena, Yeremia, unaona nini?
Amina. Amen. Amina.